Sasa utajikita kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo la kilimo. Kama walivyosema wengi, ni eneo ambalo linatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa, lakini vile vile Watanzania wengi wameajiriwa kwenye sekta hii. Lakini kwa hivi karibuni takwimu zinaonyesha kwamba mazao yetu makubwa yale ya biashara ya asili uzalishaji wake umeanza kuporomoka. Ukiangalia tumbaku, ukiangalia korosho na mkonge, hata ukienda kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 21 wamezitoa zile takwimu kwamba kuna kuporomoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ambayo naona inakabiliwa kwenye sekta hii ni kwamba hatujawekeza vya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, nishauri serikali yangu kwamba kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye standard gauge, lakini vile vile kwenye stiglas na miundombinu, sasa tutoe macho kwenye bajeti zijazo kwenye sekta ya kilimo. La vile vile nashauri tena kwamba kilimo chenye cha sasa tusikimbizane na wakulima wadogo wanaotumia jembe la mkono, hebu tuhamasishe uwekezaji mkubwa. Kuna watani zangu kama bonde la Rufiji, wale kina Mchengerwa wanachezea tu ile bonde, halijatumika ipasavyo bonde la mto Rufiji, lakini bonde la mto Ruvuma tuhamasishe sasa wakulima wakubwa wakaanzishe mashamba makubwa, lakini na ufanye value addition, badala ya kuuza mpunga tuuze mchele. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kwenye kilimo tuanze kutoa mikopo nafuu na isiyo na urasimu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wanahangaika sana kwenye kupata mikopo. Kwa hiyo tuanze mpango maalum wa kuwawezesha wakulima kupata mikopo maalum kwa ya riba nafuu na kwa wakati. Lakini vile vile upatikanaji wa mbegu za uhakika na pembejeo za uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nichangie mchango wangu wa pili utajikita kwenye zao la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye msimu wa 2017/18 tulishuhudia korosho Tanzania tulizalisha zaidi ya tani 315,000 na ziliingiza takribani USD milioni 575. Hizi ni fedha nyingi sana, lakini uwezeshaji wetu au uwezo wetu katika kubangua ni mdogo sana. Sasa hii sintofahamu iliyotokea mwaka jana, mojawapo ya suluhisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali yetu sasa ijikite kwenye ubanguaji wa korosho. Wenzetu Msumbiji wana mikoa mitatu tu ambayo inazalisha korosho, Zambezi, Cabo Delgado na Nampula. Wao wana viwanda 17 vya ubanguaji wa korosho, na wao sasa hivi wamefikia kubangua korosho asilimia 60 za korosho wanazozalisha. Kwa hiyo na sisi tujifunze kutoka kwa majirani zetu kwamba tuwekeze kwenye ubanguaji wa korosho, na sisi sio kwenda kwenye viwanda vya zamani. Tuhamasishe viwanda vipya ambavyo vina teknolojia mpya ambao watabangua korosho, lakini hata na maganda ya korosho yatakuwa wanazalisha product zingine ambazo zitapelekwa sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wenzetu Msumbiji wana taasisi maalum wanayoshughulikia korosho ambayo inaangalia korosho kwenye maeneo matano. Kwanza kwenye uzalishaji, pili kwenye upatikanaji wa pembejeo, lazima tujiridhishe kwamba pembejeo zilizokuja zina ubora unaotakiwa, lakini tatu kwenye ubanguaji, na nne kwenye upatikanaji wa fedha, na tano ni soko la korosho. Kwa hiyo na Tanzania tujifunze kutoka Msumbiji ili tuweze kubangua korosho zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja kwa asilimia 100. Asante sana.